Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, Kenya inajisifu kwa kupungua kwa idadi ya watoto wasiopata lishe bora. Ripoti ya afya nchini ya mwaka 2014 inaonyesha kuwa idadi hiyo imeshuka kutoka asilimia 35 mwaka 2008/2009 hadi asilimia 26. Lakini kama anavyoarifu Mashirima Kapombe, mashirika ya kijamii na yasiyo ya kiserikali yamejizatiti kupunguza idadi hiyo zaidi, lakini hakuna cha mno cha kusherehekea.
Watoto katika kijiji cha Bamora, kaunti ya Kilifi, wanafurahia ujio wa wageni. Ni siku njema kwao wanaporamba vidole, kwani wameepuka njaa leo. Kwa mama zao bahati haijawaangukia, lakini kwa kina mama wenyewe kuna wachanga zaidi ambao huwatia wasiwasi.
Maziwa sina ya kutosha sababu chakula huku ni ngumu. Ni sima na chumvi au sima na omena.
Dagaa hizo ni za siku chache tu wanapokuwa na hela za kuwanunua. Kwa siku kama hii mafiga yana upweke, kwani hakuna cha mchana. Sufuria yenye ukoko ndiyo ishara tu ya chakula kilichopikwa na kuliwa usiku uliopita. Wakazi wengi eneo hili hutegemea kilimo. Tangu mwezi Mei, hata hivyo, mvua iliyonyesha haikutosha kuwanusuru.
Nilipata kunde na pojo na mahindi, halafu yakamea mpaka yanapofika upande ino umri wa kwekwe, sasa ukakauka.
Shirika lisilo la serikali la World Vision limewapa mafunzo ya jinsi ya kuimarisha lishe kwa familia zao.
Tulitumia teknolojia simple kama kitchen gardening approaches kuelimisha wamama umuhimu wa kupanda drought tolerant crops, sana sana kama kunde, mkunde na ndengu ambazo don't need a lot of water.
Licha ya kupata mafunzo kuhusiana na jinsi ya kujipa na kuwapa watoto wao lishe bora, changamoto yao kuu sio kutekeleza waliofunzwa, bali kupata namna ya kufaidi kutoka kwa mafunzo yao, kwani hata maji ya kunyunyizia mimea wanapokosa mvua ni ngoma kuyapata.
Maji tunatoa sehemu nyingine hiyo ambayo inaitwa Chapungu, na kutoka hapa mpaka huko mwendo wa masaa 2 kuenda, masaa 2 ukirudi. Na pia ukifika pale kuna kazi ambayo lazima ufanye pale, uchimbe michanga ndio upate hiyo mtungi mmoja wa maji.
Lakini hawajakata tamaa, kwani baadhi yao hukusanya kuni na kuuza ili wapate pesa za kununua vyakula walivyokosa shambani mwao. Wengine hufuga mbuzi walioboreshwa kupitia mafunzo ya kilimo waliopata. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.